Viongozi wenye nia njema wa kufanya jambo zuri, tushikamane. Mimi nataka hii iwe ni fursa. Ifikie hatua wewe unaendesha pikipiki lakini nyumbani unakula. Unaendesha pikipiki, kuna mdogo wako unamchangia kwenye shule kule. Unaendesha pikipiki, unaona ajenga nyumba yako. Kwa nini wao wafanye afu sisi tushindwe? Nyinyi mmeamini kwenye ndoto na kipaji kina tabia. Na tabia ya kipaji huwa hakimwachi mtu. Mlitegemea siku moja mtakaa na mkuu wa mkoa mpige naye story?
Hatujawahi.
Lakini kilichowafanya mpate nafasi ni kipaji. Yaani kipaji chenu ndio kimewafanya. Mimi nimekuona kwa sababu ya kipaji. Usingekuwa na kipaji umekaa nyumbani tu unakaba watu huko mtaani, tungekutana Central. Tungeonana, lakini upande wa ukiwa umekula nondo pale. Sisi lazima tuhakikisha kwamba kila kijana mwenye kipaji chake katika mkoa wetu wa Arusha anakitumia kipaji chake, kinamletea kipato, kinamtengenezea heshima, na tunaondoka kwenye kundi la watumiaji wa madawa ya kulevya, tunaondoka kwenye kundi la watu wanaokaba watu, alafu sisi ndio tukao walinzi wa mji wetu. Tunataka Arusha iwe namba 1 kwa usalama, lakini vijana aidha ni kwenye madini, aidha ni kwenye utalii, aidha ni kwenye hoteli, aidha ni kwenye udereva, aidha kwenye umachinga, kwenye biashara yoyote ile, aidha kwenye michezo ya aina yoyote ile, lazima kila mtu awe na kitu chake anachofanya kitakachomtambulisha na kumpa heshima. Mimi naamini katika ndoto, na nilikotokea huko kwenye ukoo wangu, babangu hakwenda hata la kwanza, mamangu ndio msomi darasa la 7. Kwa nikisema haya maneno sisemi kwa sababu mtu anasema huyu kashaula. Nilikotoka kule hata mzazi wangu angeenda ofisi yoyote hakuna mtu angefanya nini? Maana yake maisha yangu na maisha yenu yanafanana. Sasa namna gani unaweza kutoboa? Sifa tatu. Moja, Mungu. Cha pili, kutambua kipaji chako. Cha tatu, nidhamu. Hakuna ushirikina, hakuna mtu anayemjua nani. Ukisimama na haya mambo haya, Mungu, kipaji ulicho nacho, ukishakitambua kwamba hiki ndio kipaji, na nidhamu, watakutafuta tu. Mimi mbona nimewatafuteni? Watakutafuta tu. Utahasa huko mtaani kwa tabu, kwa shida, hujulikani, unahangaika, lakini kuna siku utafanya nini? Kwa hiyo mimi nimewaita niwape neno la matumaini ya kwamba mnachokifanya ni kitu sahihi, na mimi mkuu wenu wa mkoa niko pamoja na nyinyi. Sasa tubadilishe hizi drift zetu hizi ziwe hela. Inawezekana hujawahi kutuona mahala, lakini tupo. Unafurukuta mpaka mtu anakujua. Imani yangu inasema kwenye Biblia kuna andiko moja inasema kwamba jionyeshe ya kuwa umepata kibali mbele za Bwana. Sio ufanye nini ujifiche, ha? Jionyeshe kwamba umepata nini? Kwa Kisukuma anasema prove yourself. Yaani hiyo kwa Kisukuma wewe mwenyewe lazima uprove kwamba umekubalika. Hata kesho tuwape demo hapa. By saa 4 hivi, si inawezekana? Yes. Hiyo ndio hiyo naikomalia. Kuelekea Mei Mosi. Alafu tunapigia show hapa. Baada ya pale natamani sana Jumatano wakati Mheshimiwa Rais anaondoka baada ya Mei Mosi nikutana na viongozi ambao mtakuwa mmesha, yaani nyinyi ndio mnanichelewesha mimi. Mimi na haraka. Yaani mimi na haraka. Nataka nimuone kijana wa kwanza anachukua milioni 10 yake. Alafu aenda kuwekeza kwenye biashara yake nyingine, anaajiri naye mtu mwingine kule. Anaanza kumuingizia hela huku anaendeleza. Mshindi wa pili huyo anachukua milioni yake 7 anaenda. Mshindi wa tatu huyo anachukua milioni yake 5 ana. Baadaye sasa unakuta mtu ana pikipiki ya kisasa kwa sababu wako watu ambao wana uwezo wa kuwekeza kwenye michezo na tukapata hela ya kutosha. Piga nena magari. Na ndugu zangu wasanii wale tunapiga. Na jana nilikuwa na kikao na wadudu na nilimwambia watengeneze mambo yao. Hapa haachwi mtu.
Hapa haachwi? Hakuna anayeachwa. Na wadudu wanatengeneza plani yao, tunapiga. Kwa sababu tukiwa na shughuli nzuri za kufanya, alafu sisi wenyewe tukaamua kuwa walinzi wa jiji letu la Arusha, hakuna kibaka hapa. Kwani tupate sifa mbaya kwamba kuna watu wanakuja kuibiwa ibiwa, watu wanapora pora, si simu, si mikoba, si nini? Nataka wazungu wakirudi kwao huko waseme kwamba Tanzania ni nchi ya amani na Arusha ndio kitovu cha nini? Kwa sababu wakija wao tunapata hela. Unajua, ngoja niwaambie kitu moja. Hao wazungu wanavyojaa kwenye hoteli hizi sio bure. Piga mahesabu, dada yako, bibi yako au shangazi yetu anayelima mchicha anaenda kuuza wapi? Nyanya anaenda kuuza wapi? Akienda kuuza pale sokoni, kama hakuna watu wanaoleta hela, hoteli atanunua? Kuna mahala huko sitaki kusema ni wapi, lakini pilipili zile kichaa zile zina soko kweli. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna ndugu zetu taifa moja wanazipenda zile, hawali chakula bila kuweka pilipili. Mshawajua eh? Sisi lazima tufanye mkoa wetu wa Arusha uwe ni mkoa wenye furaha, uwe ni mkoa wa kimbilio. Yaani kila mtu anatamani kuja wapi? Arusha. Nafikiri mmenielewa ndugu zangu.